Tumehamasishana wanachama wa Yanga kuja kumwagilia uwanja ili tuweze kufurahia mpira au kufurahia mechi ya Yanga na Biashara. Tutakuwa tunafanya hivi kila wikendi na tutachanga hela kwa ajili ya kuhakikisha tunaleta malori kwa ajili ya kumwagia uwanja. Wanachama wa Yanga wamejiandaa kuipokea timu yao, kwa hiyo wako tayari kujitoa, na kama mnavyoona wamemwagia, wamefanya kazi kubwa leo, na naomba waendelee na moyo huo na wataendelea kumwagia. Yaani kama tunakuwa serious, siku 7 majani yanaota. Tukiwa serious kwa hili jambo na tumelianza sisi, tumelivalia viatu sasa ndani ya siku, wewe niache ndani ya siku 7 njoo uone uwanja, utakutana na mabadiliko makubwa sana. Yaani wanachama unapowaita kama wako 300 au 100, wakifika 60 au 50 umeperform, kwa sababu jinsi wanavyoenda kwa masichana ndivyo wanavyokuja. Na kuna wengine wanatoa hela wakiwa mbali kwa sababu ni siku ambazo labda wanafanya biashara. Leo Tabora kuna Toronto bana. Kwa hiyo ujue kwamba kuna watu wanachama wa Yanga wako Toronto wanafanya biashara. Kwa hiyo wametupa hela, tunaendelea kumwagia. Kuwa na amani, wakija wachache wanawakilisha wengi. Na tunatukaa kama tunapeana zamu. Leo utaona, kesho utaona wengine. Mafanikio ni makubwa. Mapokezi mazuri, sehemu ya kuishi nzuri, ulinzi mzuri na watu kupewa morali au motisha, ndipo watu wanajituma na kufanya kazi nzuri. Timu yetu ya Yanga ikifika hapa itapata kila ambacho itakihitaji ili tupate matokeo mazuri. Na uhakika tukifanya hivyo timu yetu itapata matokeo mazuri.
Japo majani yamepandwa, majani yanaota, lakini of course sisi kama mashabiki wa Yanga tumekuja tumeona bado kuna kitu ambacho tunaweza tukafanya kwa kushirikiana na uongozi wa Tarefa. Kwa hiyo kama unavyoona ndugu mwandishi wa habari, tumekuja hapa tumehamasika, tumemwaga leo dumu zisizopungua 300, lakini kwa hali jinsi inavyoonekana huu uwanja kwa dumu za hizi dumu zetu za lita 20 tuna uwezo wa kumwaga au uwanja unahitaji dumu zisizopungua 500 kwa kila siku. Sasa sisi kama mashabiki wa Yanga kwa muda ambao tumepanga kujitolea, tumejitolea ni Jumamosi na Jumapili tu. Kwa hiyo baada ya hapo tutaomba viongozi wa Tarefa na wadau wengine wajitokeze kwa ajili ya kuja kumwagilizia uwanja. Sisi kama mashabiki wa Yanga wakereketwa tunaoishi Tabora tunahamasika na tuna hamu kubwa sana kuiona Yanga inakuja Tabora. Hatutakuwa na furaha, tutakuwa na huzuni kubwa sana endapo tutaona game yetu dhidi ya Biashara ya Mara inahamishwa kupelekwa katika kiwanja kingine. Kwa kweli tutakuwa ni watu wa kusononeka sana. Sasa ili asitokee hayo, ndio maana tumeamua kujitolea kwa nguvu zetu, kwa mali zetu, kwa ushawishi wa kuwashawishi watu wetu wa Tabora wapenzi. Wamekuja kama mlivyoona, tumemwagia maji uwanja, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani ya wiki 2 tayari uwanja huu utakuwa katika hali nzuri, pitch itakuwa imetulia kwa ajili ya kuchezea nusu fainali kati ya Yanga na Biashara ya Mara.
Kitu kilichonisukuma kama shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga kuja katika hili zoezi la kuja kuangalia uwanja kwanza. Cha kwanza kabisa naipenda sana klabu yangu ya Yanga. Yaani naipenda sana sana. Alafu kitu cha pili tena, yani nilikuwa naomba, yani naona, yani Yanga itakapokuja Tabora kuna fursa nyingi zitakuwepo. Yaani kina mama ntilie watapata, kuna bodaboda watapata, kuna yani kila mtu ambaye anafanya biashara inapokuja timu kama ya Yanga lazima fursa ziongezeke mkoani Tabora. Na ndio maana mimi nikawa nimejitokeza, nilipopata tu taarifa nikasema ngoja nijitokeze katika zoezi hili la kwenda kuunini uwanja ili timu yetu ije Tabora. Mimi kama shabiki wa Yanga nimejipanga vizuri, yani nimejipanga vizuri sana kwa ajili ya kuisupport klabu yangu ya Yanga ili ipate matokeo mazuri, ikiwemo pia na fitina ambazo zitakazokuwa zinawekwa labda na wenzetu upande wa pili. Yani nimejipanga kinje na ndani pia.
Uwanja tumekuta sio mzuri sana, tumejitahidi, tumeleta maji, tumemwagilizia, lakini vile vile tunaomba viongozi wa Tarefa, viongozi wa Tufa, naomba tushirikiane katika hili ili timu ije hapa. Otherwise ina maana mechi tunaweza tukaikosa, na hii hatuwezi kukubali, kwa sababu tumechagua viongozi wafanye kazi, sio wakae maofisini. Hata mheshimiwa mkuu wa mkoa nadhani kaongea, kuanzia sasa watu wanatakiwa watoke kutumikia wananchi, sio wajifiche ndani. Kwa kweli tumejitayarisha vizuri na matayarisho mengine bado yanaendelea, kwa sababu kuna kamati tumeshazipanga. Sio kila kitu lazima tuwepo sisi, kuna watu tushawapanga. Suni tutawaambia ni kina nani kina nani wako kwenye kamati gani. Wito wangu kwa wanachama, mashabiki, wapenzi wote wa soka, si wanayanga tu, mimi ninaomba Kwa upendo, kwa sababu kwanza hizi timu hazijafika hapa muda mrefu. Kama tunaweza, tunaomba tu tunajitokeza kila Ijumaa mosi na Jumapili kuja kumwagilizia uwanja. Mpira ni wetu sote, uwanja ni wa kwetu, sio uwanja wa wanayanga, sio uwanja wa nini. Huu uwanja ni wa wanatabora wote.
Na nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru wananchi na wanachama wa Yanga, timu ya wananchi. Leo wamekuja kutembelea uwanja kuona hali inavyoendelea, wamejiridhisha, wamesaidia kufanya shughuli moja mbili tatu, kung'olea majani na kutolea vitu vidogo vidogo katika uwanja ili kuhakikisha unakuwa katika mandhari nzuri. Na wameridhika, wameona uwanja tayari tumeshafyeka katika awamu ya kwanza, na sasa tunaendelea kumwagilia ili kuhakikisha kwamba uwanja wetu unakuwa safi na kwa ajili ya kupokea mechi ya nusu fainali kati ya Yanga na Biashara. Na niwahakikishie tu kwamba ndani ya wiki hii mnavyoona hapa, kwa sababu ya kufyeka ndio maana kunaonekana kidogo kama kuna sehemu zina rangi ya kaki, lakini tulikuwa tunafyeka kwanza kuhakikisha kwamba awamu ya kwanza uwanja mzima umefyekwa. Kama unavyoona 80% tayari nyasi zote zimeshaota. Kwa tutakachofanya hapa saizi ni kumwagilia maji ya kutosha, lakini tutapiga booster kuhakikisha nyasi zinalipuka kwa haraka. Halafu wataalamu watakuja kwa ajili ya kuchora alama za viwanja na tutakata nyasi kwa awamu ya mwisho kwa ajili ya kusubiria mechi. Kwa niwahakikishie tu wananchi wa Tabora, mechi ya Yanga na Biashara kwetu ni uhakika kufanyika. Kama mnavyoona uwanja ulivyo, ni bado kukuweka tu alama, lakini pia leo tuna watu wataalamu wanakuja kwa ajili ya kuangalia nani utengenezaji wa dressing room zile za vyumba vya kubadilishia, lakini kwa ajili ya kuweka technical bench pamoja na kupaka rangi jukwaa kuu na kurekebisha sehemu za bati ambazo zimeng'oka. Kwa hiyo mpaka wiki ijayo nafikiri uwanja wetu utakuwa umekaa katika mazingira mazuri, itakuwa kazi ni kumwagilia tu nyasi. Kwanza nianze kwa kushukuru kwa TFF pamoja na Azam kwa kuleta haya mashindano hapa. Hii itakuwa ni chachu kubwa sana kwa wanatabora, kwa sababu itaonyesha jinsi mpira ulivyokuwa pamoja na uchumi, kwa sababu utainua uchumi wa Tabora. Kwa hiyo tuna uhakika hamasa ya mpira imekuwa. Wewe angalia tu, baada ya kuona tu kwamba kuna taarifa kwamba zinakuja kukaguliwa, kuangalia hali ya uwanja, watu walivyojitokeza asubuhi kuja kukagua uwanja wao. Hii ni moja ya ishara kubwa sana kwamba watu wana moyo na mpira. Kwa sisi tutakapo kazia hapo ni kuhakikisha kwamba tunashirikisha jamii katika timu zetu. Tuna Rhino imeshuka, lakini tunahakikisha kwamba Rhino itarudi katika daraja ya kwanza na kwenda mbele zaidi. Lakini tuna Kitoyosa, tutahakikisha nayo inafanikiwa kwenda ligi kuu. Tunachoomba ni ushirikiano kama huu uliotokea leo. Yaani sikutegemea tangazo la jioni linatoka saa mbili mbili unaliona kwenye mitandao, asubuhi unapigiwa simu, bwana tunaomba tuingie uwanjani tufanye usafi. Lakini pia nashukuru Chama cha Mapinduzi kinatupa ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu ndo wamiliki wa kiwanja, wametupa nafasi kuhakikisha tunakarabati, tunashirikiana nao na wanatusapoti kukarabati huu uwanja. Kwa hiyo tunawashukuru sana pia, na tunaamini wanatabora sasa kupitia mechi hii itakuwa ndo mwanzo na mwendelezo wa kuhakikisha tunarudisha soka katika mkoa wetu wa Tabora.